Karibuni, karibuni mabibi na mabwana kutoka kila kona ya dunia. Mimi ni MM Mwanakijiji nikizungumza nanyi kutoka nje ya jiji la Detroit nchini Marekani. Wanasema no reforms, no elections. No reforms, no elections. Wengine wanasema Oktoba tutatik. Nini kinaendelea hapa? Njoo tuzungumze Tanzania. Karibuni, karibuni. Swali kubwa ambalo linaenda kuulizwa na tutajaribu kulijibu hapa ni je, kweli Chadema wanavyosema kwamba no reforms no elections wanaweza kweli kuzuia uchaguzi mkuu wa Tanzania usifanyike? Na maana yake ni nini? Wana ushawishi huo kwa Watanzania? Hili ni swali linahitaji jibu. Lakini pia upande mwingine swali linaloulizwa ni hivi, CCM inawahitaji wapinzani? CCM ina hofu yoyote na Chadema? Je, Watanzania wako tayari kuunga mkono mwitikio? Tunaona kwenye mitandao kila kinachosema ni no reform no election. Je, ni kweli kuna ushawishi huo? Uchaguzi utafanyika au ufanyike? Ndugu zangu, nasema karibuni sana, karibuni sana kutoka pande zote za dunia. Kama nilivyosema, mimi ni MM Mwanakijiji. Tumezungumza wiki iliyopita kidogo kuhusu masuala haya ya Gwajima na tukaonesha ni kwa nini swala hili lilikuwa limekuzwa na unaweza kuona limeshatoweka. Japo kuna hoja kubwa sana iliibuliwa wakati ule, labda na yeye tutakuja kuiangalia ndani ya hii siku chache. Kwa kifupi kabisa ni kwamba tumesikia hii hoja ya no reforms no election. Ndio sauti inayosikika, ndio kauli inayosikika, ndio maneno yanayorudiwa mara kwa mara kwenye mitandao. Lengo kubwa ni kuishinikiza serikali ilete mabadiliko fulani kwenye mfumo wa uchaguzi au kisheria, kikatiba, ili kuruhusu uchaguzi huru na wa haki. Ndugu zangu, hii ni hoja kubwa sana. Swali kubwa ambalo wengi tunahitaji kulijibu sasa hivi, hawa Watanzania hawa wanaosema no reforms no election wana ushawishi mkubwa wa kuweza kuzuia uchaguzi mkuu Tanzania usifanyike? Hili ni swali. Ukiangalia unaweza ukaona ya kwamba, na naomba kupendekeza kwenu kwamba kwa wakati huu Chadema kama chama kikubwa cha upinzani nchini kiko katika wakati wa udhaifu mkubwa zaidi katika historia yake kuliko wakati mwingine wowote. Naomba kupendekeza kwamba sioni namna yoyote ile ambayo Chadema jinsi walivyo sasa wanaweza kweli kuzuia uchaguzi mkuu usifanyike. Sioni namna jinsi gani wataweza kufanya, especially kama wanachotegemea ni ushawishi tu. Lakini swali ni hivi, je, wanaweza kuzuia watu wasiende kupiga kura? Wanaweza akasema jamani, Oktoba hiyo msijitokeze kupiga kura, waacheni ma CCM waende wakapiga kura. Wale watakaoamua kukaa nyumbani kususia uchaguzi wataleta athari yoyote kwenye uchaguzi? Hili ni swala la msingi, hasa kwa sababu vyama vingine vya upinzani vimesema vinaenda kushiriki uchaguzi. Je, athari ya Chadema ilivyo sasa inaweza kuwa kubwa kiasi hicho? Je, kweli Chadema na nguvu yote walionayo, People's Power, wanaweza kufanya uchaguzi usifanyike? Mimi nina mashaka ya hili. Ndio maana nasema huu ni mtego unaosikika vizuri sana masikioni, lakini sijui kama kweli utaweza kunasa. Sioni namna gani Chadema wanaweza kainasa CCM kwenye hili. Ni kweli tumeona mashinikizo hata kwenye jamii ya kimataifa, vyombo mbalimbali wamezungumzia swala hili ama la utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan, wana wasiwasi wa uchaguzi. Lakini swali kubwa ni kwamba je, hizi pressure zote hizi zitazuia uchaguzi kufanyika, especially kama sasa nimeona juzi wamependekeza kwamba uchaguzi huu unaweza ukafadhiliwa kwa 100% na serikali yenyewe, kitu ambacho upande mwingine ni jambo kubwa sana. Sio sahihi Uchaguzi wa nchi yetu ufadhiliwe na mataifa ya nje au vyombo vya nje. Ni lazima tuwe na hili jambo, tulisema sio sasa hivi tu, niisha alisema karibu miaka 5 nyuma wakati wa Magufuli kwamba uchaguzi wa Tanzania kwa 100% ni lazima ufadhiliwe na Watanzania wenyewe ili uwe huru kweli, kwa sababu unajua unapopokea misaada kuendesha uchaguzi wako, pamoja na misaada zima anakuja na masharti. Sasa ukiweza kufinance your own election at 100%, unasababisha kwamba uchaguzi huu kwenu wenyewe kwanza unakuwa huru. Wale watu wa nje hawawezi kuwapigia nyinyi kelele sana. Umeona? Hawezi kuwapigia nyinyi kelele. Kwa hiyo hilo nafikiri ni jambo kubwa zaidi, kwamba ni vizuri kama kweli serikali itaweza kuendesha uchaguzi kwa kutumia fedha zetu za ndani bila kutegemea misaada na nini. So watu wa misaada wakisema oh, uchaguzi wenu unakuja, tutoe misaada tena, mtazuia uchaguzi? Uchaguzi lazima ufanyike kikatiba. Kwa hiyo kutangaza kwamba uchaguzi utafadhiliwa 100% na serikali ni kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu hauingiliwi. Hilo ni moja. Lakini jambo jingine ni hili kwamba Chadema nimesema wako katika hali ya udhaifu mkubwa sana sasa hivi. Chama kufuatia uchaguzi wake mkuu wa ndani, kama mnakumbuka, Mbowe katoka. Baada ya Mbowe kutoka, tumeona pia baadhi ya viongozi waliokuwemo mle muda mrefu, kina John Mrema hawa, kina Kigaia, watu hawa wametoka Chadema. Hii kwa mara nyingine nimelizungumza hii kwenye episode iliyopita kwamba kila tunapofika kwenye uchaguzi Chadema inakuwa kwenye matatizo, inakuwa kwenye mipasuko. Huu ni mwingine mpasuko mkubwa, kwamba sasa hivi ni wazi ndani ya Chadema kulikuwa na kambi ya Lissu, tuliona wakati ule wa kuelekea uchaguzi wa ndani, na kambi ya Mbowe. Ni wazi inaonekana kama watu wa kambi ya Mbowe waliumia, pamoja na kushikana mikono na kutakiana kila laheri, lakini kuna vinyongo, kuna uchungu, ndio matokeo yake ndio haya, wametoka. Sasa huu ni upande mmoja wa udhaifu wa Chadema. Chadema imemeguka, lakini jingine tumeona wameingiliwa tena na msajili. Umeona? Lakini ni kuingiliwa ambako kunatokana na wao wenyewe tena. Yaani unamlazimisha msajili afanye nini? Aingilie kati. Umeona? Sasa shughuli za Chadema wanasema zisitishwe hadi kesi ya nani ya Mwaimu imalizwe. Umeona? Kwa Chadema sasa inashindwa kufanya shughuli zake za kisiasa. Nani ataiongoza kwenye hii mikati mikati? Wamemwacha John Heche peke yake. Mnyika imebidi amrudishe kwa njia ya kukaimu. Na viongozi wengine walifanya nani kikao chao kilichofanyika wiki tatu zilizopita hii, kujaribu kukidhi matakwa ya msajili, na sijui kama wamekidhi au vipi. Kwa hiyo jeshi hili ambalo mnasema linaenda kupambana na CCM kwenye sanduku la kura tayari limeparaganyika, limeshavurugwa. Nani kiongozi? Kweli watu wanaenda kumsikiliza Heche, na tumeona mikutano mikubwa tu wanaenda kumsikiliza kwa sababu kuna watu bado wana matumaini na Chadema. Lakini kimkakati, strategically, Chadema is at its weakest point. Na Waswahili walisema kamba ukatika pale penye udhaifu. Yani kamba ukatika pembamba. Umeona bana? Kwa hiyo hili ni jambo jingine. Lakini tuje sasa kwenye hii issue nzima ya no reforms no election. Najua Watanzania wengine ambao wanafuatilia wanafikiri jambo labda limeletwa na Chadema tu. Si kweli. Chadema hii hoja ya no reforms no election wameikopi tu. Wamekopi kutoka Uganda, wamekopi kutoka Kenya. Lakini wanasahau mazingira ya kisiasa hii nchi hizo mbili, Uganda chini ya Museveni, Chadema, Kenya kwa muda mrefu chini ya KANU na baadaye chini ya Jubilee na nini. Kumekuwa na issue. Siasa zao ni tofauti na za kwetu. Najua wengi tunapenda ni kujilinganisha nao, lakini mazingira ya kisiasa Tanzania, the political condition, the political situations in Tanzania are quite and completely different from those two other countries. Umeona eh? Ni mazingira tofauti sana. Kwa hiyo wakati mwingine unavyo try to kuhamisha siasa za Kenya na Uganda, misemo ya Kenya na Uganda ukayaleta Tanzania, ukafikiri kwamba itafanya kazi vile vile, hili pia ni kosa jingine la pili naamini. Na nitaeleza kwa nini hapa. Lakini Kuambia tu kwamba hii sio hoja ya nani, sio hoja ya kina Lissu peke yao, no reforms no elections. Huyu hapa Raila Odinga akizungumza kwa niaba ya NASA kule Kenya miaka michache tuliyopita, kama 8 hivi iliyopita, anasema nini kuhusu hili?
NASA is ready. NASA will move forward. NASA will unite all the people of Kenya. As we have said before and we are repeating it here, without those reforms, there will be no elections in the Republic of Kenya.
Lakini sio Raila peke yake alikuwa na wazo hili. Kabla yake Uganda, kiongozi wa upinzani wakati huo Kanali Kizza Besigye, na yeye alikuja na hoja kama hiyo hiyo kuelekea uchaguzi wa Uganda 2016. Na yeye alisema hivi kwamba kama hakutakuwepo na mabadiliko ambayo wanataka, basi kusiwepo na uchaguzi. Huyu hapa msikilize.
If those reforms don't take place, we will fight for them until they take place. And if they have not taken place by 2016, we should have no election at all in 2016.
Sasa swala la no reforms no election ni wazi kwamba sio jipya, sio la kipekee kwa Tanzania. Ni swala ambalo limezungumzwa sio hapa tu, hata labda nchi nyingine ukiondoa Kenya na Uganda. Kwa Tanzania hata hivyo, swala hili ni mtego. Ni mtego kwa sababu kama uchaguzi utafanyika, na dalili zote zinaonyesha kwamba utafanyika, kama Chadema watashindwa kuzuia kufanyika kwa uchaguzi, ukafanyika, vyama vya upinzani vikashiriki, watazamaji wa kimataifa na wa ndani wakashiriki, wakasema uchaguzi huu pamoja kwamba hatukupenda yote kabla ya uchaguzi, lakini uchaguzi wenyewe was free and fair, Chadema itakuwa wapi inasimama? Lakini swali kubwa ambalo mimi linanisumbua sana na limenisumbua sana toka hii hoja imekuwa ikirudiwa rudiwa kwenye siasa zetu za Tanzania, no reforms no elections. Nimejiuliza, wanaposema wanataka mabadiliko, kwamba mabadiliko fulani yatokee kwenye tume ya uchaguzi, kwenye sheria ya uchaguzi, kwenye whatever, haya mabadiliko yatokee lini na nani ayalete? Tuna kama miezi mitatu tu sasa, miezi miwili kabla kampeni hazijaanza. Chadema kweli wana uwezo wa kusababisha uchaguzi usifanyike, au mkakati huu ni lazima uangaliwe upya? Tuuangalie na kusema bwana, kwa kweli hapa tulipo sidhani kama tunaweza kuathiri kufanyika kwa uchaguzi au matokeo yenyewe ya uchaguzi. Tunapambana vipi? Huu mkakati ni mzuri kweli kwa wakati huu ambapo tuko katika hali ya udhaifu mkubwa. Nilipojiuliza swali hili nikabidi niulize, kwani Chadema wanaposema wanataka mabadiliko, wanaposema wanataka reforms, wanataka nani alete? Nilimkuta Lissu akijibu swali hili kwenye mojawapo ya mikutano yake huko nyuma. Huyu hapa analijibu hili swali, na kwangu mimi this is the point of contention. Ndio ambapo tunagongana tena, kwa sababu ni kama mkakati ambao haujafikiriwa vizuri. Msikilize anapojibu swali, maana ya no reforms no elections ni nini hasa? Tundu Lissu.
Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwa na mabadiliko yanayohitajika ya mfumo wa uchaguzi, tutafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizonazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzii kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania na tutaiambia jumuiya ya kimataifa, tutawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haiko tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha chaguzi huru na za haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa.
Hapa ndio penye tatizo. Naamini hapa ndio penye mgogoro. Chadema wanataka CCM ijikaange yenyewe. Wanataka CCM ilete mabadiliko ambayo yataisaidia iondoke madarakani. Wanataka CCM ipitishe sheria na taratibu ambazo zitaifanya upinzani uwe na nguvu, Upinzani ufanye vizuri kwenye uchaguzi, upinzani uingoe CCM madarakani. Kwa maneno mengine, wanamuomba Papa ajikaange mwenyewe kwa mafuta yake. CCM imejifunza Malawi, CCM imejifunza Zimbabwe, CCM imejifunza Zambia na imejifunza hata Senegal. Umeona bana? Kuna vitu ambavyo CCM haitavifanya. Kuna mabadiliko ambayo CCM haiwezi kuyaleta. Ndio maana sisi wengine tuliimba muda mrefu sana, mabadiliko ya kweli hayawezi kuletwa na CCM. Wanaoombea CCM ifanye mabadiliko mazuri kwenye sheria ya uchaguzi, iweke utaratibu mzuri ili kina Lissu na wengine waingie madarakani, waingoe CCM madarakani ili wawajibishe CCM na viongozi wake. Hilo halitatokea Tanzania. Na ndio maana huu nasema ni mtego unaosikika vizuri masikioni, lakini kiuhalisia ni mtego usionasa. Sasa Chadema wafanye nini? Je, kuna tumaini lolote? Je, kuna jambo lolote jingine Chadema hata pamoja na udhaifu wao walionao wanaweza kuja nayo ndani ya miezi michache wakaweza, ni michache vile vile wanaweza wakabadilisha, wakapata angalau nafasi nzuri ya kusababisha mabadiliko ya kweli. Ndugu zangu, mimi nasema ilipo jambo la kuweza kufanya. Naamini kwamba kuna vitu ambavyo wakipata ushauri mzuri strategically wanaweza wakafanya vizuri. Ni kwa sababu hiyo, kwa madaraka ambayo mimi mwenyewe nimejipa na udhaifu nilionao katika siasa zetu hizi, na wengi hao wapinzani, watu wa Chadema ni marafiki zangu, tulikosana walipofanya mabadiliko ya kuzungusha zungusha mikono yale. Lakini sasa tumewasamee. Na tunataka kweli tuwape nguvu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nakusudia kulifanya, hawa jamaa tunazungumza, nafikiria labda tutafanya kikao chetu kimoja hivi muda si mrefu, ili kuwasaidia angalau kwa mawazo, kwa sababu sasa hivi wamefungwa sana, kuna yani wanashambuliwa kila kona, labda wanahitaji msaada kidogo. Nitajitahidi niwafikie ndani ya siku hizi chache ili tuwape kidogo mawazo nje ya haya. Tuone kama kweli ni watu wanataka mabadiliko, ni nini wanaweza wakakifanya, na wakifanya ambavyo nafikiria wanaweza wakasababisha mabadiliko wanayotaka ya kweli. Lakini kwa mtindo huu, mwisho wa siku wataishia kuandamana viongozi. Siku nyingine mtaambia itakuwa ni yale maandamano ya nani, ya Mange yalisababisha polisi waandamane. Nakumbuka wakati ule watu walikuwa wamesema oh, tunaandamana tunaandamana. Nakumbuka kwa watu wa hospitali ya Meta pale Mbeya, mtu kafika getini anasema mimi nimeshafika, anasema na mimi nimefika. Ah, nyosha mkono, anza wewe. Watanzania hawako huko. Wanaofikiria kwamba Watanzania watafanya siasa za Kenya bado, labda kizazi kimoja mbele. Lakini hawa sasa hivi ambao wanataka kwenda kula nyama choma baadaye, wanataka warudi kwenye kazi zao baadaye, wanataka wawe katika hali ya utulivu na amani kwenye maduka yao, wanataka kuwa na amani katika kazi zao na familia zao, watoto waende shule, hawa hawatafanya hawa ambao mnafikiria. Haitatokea sasa hivi. Lakini naamini ipo njia, na tutaona jinsi gani tunaweza kuwasaidia Chadema. Lakini kwa sasa hivi hili swali la no reforms no elections linasikika vizuri kweli masikioni mwa watu, lakini ni mtego naamini usioweza kunasa. Mimi ni MM Mwanakijiji, tukutane tena inshallah. Weekend njema.